Tuko hapa njia panda, hii hapa inaelekea Msoga, hii hapa inaelekea Tanga, lakini ukienda hivyo unarudi Chalinze Tanzania. Lakini sisi jukumu letu ni moja tu, kama tulivyokujuza leo, watu wa Yanga, tawi la Yanga pale Chalinze mjini bwana, wameenda kufanya jambo lao. Nazungumzia wameenda kutoa misaada na kwenda kufanya vitu vidogo vidogo vya kijamii, kwa sababu hii siku ya wananchi, wao wameamua kwenda kufungua huku kwenye hospitali ya Msoga na sisi, lakini pia niko na watu wengi sana, lakini leo tunaenda huku kwenda kupata taarifa zote. E bana, ungana na sisi, tuwe pamoja na sisi, twenzetu. Kwa fresh vile utoka nayo fresh. Eh bana, kama tulivyokujuza kwamba leo tuko hospitali ya Msoga kwa lengo ni moja tu, tumekuja kusambaza tabasamu, tumekuja kusambaza upendo. Hawa ni wananchi kindakindaki. Eh bana, kila mtu unaomuona hapa kanywa maji ya bendera kama unavyowaona, vibe la kutosha. Siku ya wananchi tumekuja kufanya jambo letu, ama wamekuja kufanya jambo letu. Tuna watu kibao mashuhuri ambao wao mahususi kabisa. Hakuna mechi yoyote ya Yanga ambayo utawakosa, hakuna mechi yoyote ambayo mwana Tanzania anakosekana. Kwa hiyo tuna watu kibao kama unavyoweza kuona, lakini unavyoweza kuona tunaingia ndani kwenda kusambaza upendo, kwenda kusambaza tabasamu kama hivi yani, wote wamependeza. Yaani hapa hakuna mamluki hapa, labda wewe ndio uwe mamluki wengi. Tabu iko pale pia kwa na sio.
Amezaliwa 1935 ikizungumzia Dar es Salaam Yanga Africa. Hapa nipo na mweka hazina wa la Yanga Chalinze. Wenyewe wanakwambia utamu hauna siri. Sheikh Juma Anatoli. Wewe ni mtunza fedha bila shaka.
Ya kabisa.
Mmoja ya watu ambao tunawahusudu na tunawapenda kuwaona ni nyinyi ambao mliwahi kucheza mpira na mmekuja kuwa viongozi wa mpira. Na leo mpo Msoga, kuna nini?
Hapa tumekuja kwa fariji wagonjwa, lakini pia katika kuendelea siku ya mwananchi.
Na hii ni tamaduni yenu kila baada inapofika muda huu.
Ndio utaratibu wetu, kila mwaka lazima tufanye hivi.
Na unawaambiaje mashabiki ambao leo wameshindwa kuja kujiunga na nyiwe wa mashabiki wa tawi la Yanga Chalinze?
Wameshindwa kuja kutokana na sababu mbalimbali, lakini tuko pamoja nao, wametuma salamu zao na tumekuja kuwa support wagonjwa ili kuendeleza utamaduni wetu wa Yanga Afrika.
Kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi, unawaambiaje mashabiki wa Yanga?
Cha msingi kwanza tulipie kadi zetu ili tuendeleze palipoishia, lakini kubwa kabisa jitokeze katika siku ya mwananchi ili ndio support timu yetu. Tunasema utamu hauna siri.
Utamu hauna siri.
Yeah.
Bwana, nikutakie kwanza ili mnalolifanya, maana ni jambo moja kubwa sana kurudisha kwa jamii, kuwafariji wagonjwa, na vile vile nimesikia kuna uchangiaji wa damu.
Yeah, ipo hiyo. Tutachanga damu hapa. Watu wengi nadhani asilimia kubwa walikuja hapa wengi tutatoa damu kwa ajili tuweke katika benki ya damu ili tuwasupport wengine watakopata matatizo, kwa maana sio wao tu, hata si pia tukapata matatizo hayo, basi damu tutaikuta ipo, mambo yanakuwa mazuri.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Ni mweka hazina huyo wa tawi la Yanga Chalinze, utamu hauna siri. Amezungumza kile kilichowatoa Chalinze kuwaleta hospitali ya Msoga. Ni mimi Alpha Mtonga midfield Kisheti, nyuma ya kamera ni Omikidi. Bye bye.
Na washabiki wa Yanga tawi la Yanga Chalinze, hali ya yote napenda kutoa shukrani kwa kuja hapa Msoga, na bahati nzuri hapa tumefika, nimekutana na uongozi wa Msoga nikiwemo na mimi mwenyewe kiongozi, lakini yupo na ndugu yangu hapa Dr. Isidori Mfugale, ndio mganga mfawidhi wa hospitali yetu hii ya Chalinze. Karibu bwana Mfugale.
Yanga oye.
Oye.
Karibuni sana.
Asante.
Huyu ni mwenyekiti wangu wa hospitali.
Asante.
Kwa hiyo tupo naye hapa tunafanya kazi pamoja. Akasema kwamba atawaleta muweze kutusaidia shughuli mbalimbali hapa ikiwemo pia na kutoa damu. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana, karibuni.